Nayeandika kutembea katika roho, walking in the spirit, kutembea katika roho. Aliyeokoka ana maisha ya aina gani? Nataka urudi kwenye misingi ya kweli ya wokovu. Na wokovu unapoingia ndani yako, maisha yanabadilika, tabia inabadilika, lugha inabadilika. Kinachobadilisha si maamuzi yako. Unapompokea Yesu Kristo, Roho anaingia, anaanza kutawala maisha yako. Amen. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, automatically maisha yako yanabadilika. Ndio maana kwa nini sasa hivi watu wana mashaka na wokovu wa watu wengine? Hakuna matunda ya Roho. Sema amen. Sema tunda la Roho Mtakatifu. Wokovu wa kweli si maneno. Wokovu wa kweli sio kuwa mhubiri kama nilivyo. Wokovu wa kweli ni kutembea katika Roho, na kutembea katika Roho ni mtu kuisikia sauti ya Mungu. Kuna sauti ya mwanadamu na kuna sauti ya Mungu. Kuna mashauri ya wanadamu, kuna ushauri wa Roho. Kuna akili za kibinadamu na kuna akili za kiroho. Unapookoka unaanza kusikiliza mashauri ya kiroho. Sema amina. Na Roho anapokaa hakuna magomvi. Roho anapokaa hakuna matengano. Roho anapokaa hakuna hila. Roho anapokaa hakuna wivu. Unapoongea Roho anapokaa ndani yako, anabadilisha akili na tabia na mtazamo wa maisha yako. Kama maisha yangu yalikuwa hayaaminiki, Roho anapokaa ndani yangu naanza kuaminika bila kuambia mniamini. Kama lugha yangu haikufaa, anabadilisha kinywa mpaka watu wanashangaa. Ni huyu alikuwa mpishi, ni huyu alikuwa na kiburi, ni huyu alikuwa na masengenyo. Sio wewe umeacha. Roho aliye msafi, mwaminifu, mtakatifu anapokaa ndani yako, maisha ya kale yanakwisha, unaanza kuishi maisha mapya. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Lisha Roho. Tumemuumiza Roho, anaugua. Biblia inasema Roho anaugua kwa ajili yako na mimi. Tuache kufanya kazi kimwili kwenye tabia ya mwili, uende katika Roho. Ishini katika Roho, mtamwona Bwana. Vijana, mtafuteni Bwana katika Roho, mungali na nguvu, mtamwona. Kwa watoto wetu atatupa majibu. Leo tunalia kwa ajili ya watoto, hatujui hata mwelekeo. Tunalia bila majibu. Tumemwacha Roho, tunapigana kwa nguvu zetu na kimwili. Na mikono yako juu. Mungu yuko tayari, Roho yuko tayari kuturudia na kutuinua, kusibua masikio yetu na kufungua macho yetu ili tuanze kumsikiliza, tupate maagizo yake. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya neema hii ambayo umenipa. Naomba unisamehe. Nimeishi kwa mazoea, nimetumika kwa mazoea, nimekaa kwenye wokovu kwa mazoea, na nimerudi mwilini.
Nimemchukiza Roho, nimemuhuzunisha Roho Mtakatifu, nimemuumiza Roho Mtakatifu kwa kutokusikia, kwa ukaidi, kwa kiburi, kwa kutokuwa mnyenyekevu. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, Roho nisamehe, Roho nisamehe, Roho nisamehe. Inua mikono yako juu, nyosha mikono juu. Kunyosha mikono ni ishara ya kumwambia sasa ninajiachia kwako. Ni ishara ya kumwambia Mungu, sina nguvu, siwezi kupigana mimi, wala kujilinda mimi, wala kujiona mwenye uwezo. Yote najitoa, najisalimisha kwako. Nifungue, nifundishe leo. Roho Mtakatifu, nakukaribisha. Sema Roho Mtakatifu, nakukaribisha, nakukaribisha moyoni mwangu. Nimetenda dhambi, nimekutenda dhambi kwa moyo wa ukaidi, kwa moyo wa kiburi, kwa kutokutumikia, kwa moyo wangu na kwa roho yangu, kwa kutokutumikia, kwa moyo wa majivuno, kwa kiburi, naomba unisamehe. Nini Mungu amefanya kwenye maisha yako, kwenye ndoa?
Nilikuwa na ugomvi kila siku na mume wangu, lakini niliomba msamaha, ameniambia yuko tayari kwa chochote.
Amina. Yuko tayari kwa chochote. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Mwambie mapepo hayana mamlaka. Sema ndoa inarudi na ndoa ime. Amen. Mpe Bwana Yesu makofi. Uwe na amani. Tena utakuwa mtumishi wa Mungu na mume wako hapa, chochote kinafanyika.
Naitwa Grace Kaole. Ninasumbuliwa na miguu kupata ganzi.
Miguu iko inapata nini? Guys. Na sasa haisumbui. Na hii miguu utafanikiwa Grace. Hawataibeba hii miguu. Sasa imerudi miguu ya kwako na kabarikiwe. Amen. Amacho binti. Toka! Ushaboda, toka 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 toka. Toka! Mwachie. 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 Yes. Ondoka. Hii ndoa naivunja leo. Mimi hapa. Beba pete yako. Wako wapi watoto? Wako wapi? Wangapi? Watoto wangapi? Watoto wangapi? Ndio nisamehe. Wako wapi? Tumboni. Sasa na wanyonga mimi. Unabeba wabebe. Na wanyonga, leta mafuta hayo. Moja. Moja. Wa nini? Moja. Mbili. Tatu. Tatu. Watoto ondokeni. Na ndoa naivunja kuanzia leo. Uwe huru binti. Unabeba wewe. Nikuue. Nikuue. Na kuua makali. Moja. Na kunyonga mbili. Tatu. Kata shingo. Mpe Bwana Yesu makofi. Nyosha mkono juu. Sema asante Yesu kwa kunifungua. Sina watoto wa kipepo wala watoto wa kuzimu, wala mimi sio wa kuzimu, wala sina ndoa ya kuzimu. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Amen. Umebarikiwa.
Amina, amina. Naitwa Mtume na mchungaji Mwakibinga wa huduma Word of Life Ministry, kwa Kiswahili neno la uzima. Tuko hapa Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Shock. Ukitoka Mwenge kuna kituo cha Bondeni. Utakaposhuka hapo Bondeni, upande utakaoshukia utaona kuna mabodaboda, kuna kinjia cha kati, ni hatua chache kufika kanisani. Upandi bodaboda wala upiti utembei kwa muda mrefu. Na unapotokea Tegeta, unapotokea Goba au Mbezi, ni unashukia hapo Bondeni, unavuka ng'ambo ya pili. Unaweza ukapita juu ya daraja au kwa chini. Ndio kanisa liko maeneo hapo ambapo mnatumika.
Amina. Namba za simu ni 0716947806 na namba ya Vodacom ni 0752552383. Njoo kwa Yesu mponyaji, na atakuponya, atakufungua na atakuweka huru. Amen.